Mama Bendeta Mutua anakagua miti za maembe katika shamba lake. Tayari maua yameanza kuota, ishara kwamba msimu wa kuvuna maembe miezi 2 ijayo utakuwa na faida. Hata hivyo, amekuwa akipata hasara kwani inzi aina ya fruit fly wamekuwa wakiharibu zao lake.
Walikuwa tunapika mandawa, madudu, wadudu, hatukukuwa tunajua ni madawa gani tutapika. Madudu wanaruka, wanaenda kwa msitu. Madawa ikiisha nguvu, wadudu wanarudi, wakija wanatoboa. Alafu mdudu moja akiingia, huyu wa kike anasalia mayai hapo. Kwa hivyo utakuwa ukiona maembe juu ni nzuri, lakini ukikata ndani iko na ile worms, ile zinatembea ndani.
Mama Bendeta ni miongoni mwa wakulima ambao hupoteza kati ya asilimia 40 hadi 80 ya zao hili katika kaunti ya Makueni kutokana na inzi waharibifu ambao huharibu zaidi ya aina 200 za matunda na mboga.
Soko yetu ilikuwa Dubai ile kubwa ya export na ingine ya local na marikiti ya Nairobi na ya within markets. Lakini wakati tulisoma nayo wao watu wa Dubai wakaenda wakakuta wadudu ni wengi wakiwa kwa hiyo maembe ndani. Sasa wakafunga eyo wakafunga hiyo nini hizo masoko. Sasa tukakuwa tuko na shida, tunafuna na tunapata loss kwa sababu nyingi hazitaenda nje, kwa sababu capacity ya Dubai inakuwa kidogo.
Katika juhudi za kufufua mauzo ya matunda ya maembe, wataalamu walianzisha kampeni iliyopewa jina Komesha Fruit Fly Ufaidike na kutoa mafunzo kwa wakulima namna ya kutumia teknolojia ya kisasa kudhibiti wadudu hawa baada ya maembe kutoka Kenya kupigwa marufuku katika masoko ya Ulaya kwa kutokuwa salama.
Saa zingine ni upungufu wa our fruit fly traps, kwa sababu kama wakulima bado hawajajua, huwa saa zingine wanakuja wanasoma, lakini hawataitikia yule mtu hilo wito haraka na kuziweka katika kwa mashamba. Ndio county government sasa inaingia na kununua hizo traps zenyewe, alafu tunaanza kuwapatia hawa wakulima kidogo kidogo. Kwa huu mradi tulikuwa tunapatia kila mkulima traps mbili.
Mkulima Justus Kimeu anasema kuna haja ya kupanua na kuboresha soko la Kenya ili kuwapunguzia wakulima hasara inayotokana na kutegemea sana masoko ya nje ambayo kwa wakati mwingi hukataa kununua bidhaa za kilimo kama maembe na machungwa kwa misingi tofauti.
Soko hatujakaribia kuifikia nusu, kwa sababu hata vile tunasimama hapa, wengine wangu wananipigia simu wanataka haya matunda. Kwa hivyo soko hiko, na hata hatujaingia kwa export market, hatujaingia kwa zile soko za ng'ambo bado. Hii soko yetu ya hapa sisi wenyewe hatujatimiza na mabei ziko sawa.
Licha ya hayo, wakulima wa matunda nchini Kenya wanatumai kurejelea hali yao ya kawaida marufuku ya kuuza maembe ya Kenya ugenini itakapoondolewa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.